Che Malone Fondoh amepata ajali usiku wa kuamkia leo akitokea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambapo alikwenda kuwapokea ndugu zake. Kuna kaka zake wamekuja kumtembelea hapa Tanzania. Sasa yeye alikwenda kuwapokea. Kwa hiyo wakati anarejea kutoka airport kurudi nyumbani kwao maeneo ya Mbezi, kufika maeneo ya Mikocheni ndiko ambako akapata ajali. Taarifa inaeleza kwamba alikuwa akimkwepa mwendesha pikipiki kwa maana ya bodaboda na akaingia mtaroni. Na taarifa njema kwa wanasimba tu ni kwamba Che Malone Fondoh gari alilokuwa amepanda ilikuwa na abiria wanne, yeye akiwa mmojawapo, na katika wote hao hakuna hata mmoja ambaye amepata majeraha makubwa. Abiria aliyekuwa amekaa mbele ambaye ni kaka yake, yeye aliumia na amekimbizwa hospitali ya TMJ, amepatiwa matibabu na tayari amesharuhusiwa. Abiria wawili ambao walikuwa wamekaa nyuma wote wametoka salama wa salmin. Na kwa upande wake Che Malone Fondoh mwenyewe ambaye ndo alikuwa dereva katika gari hiyo ambayo ni gari yake ndogo ya kutembelea, yeye hajaumia hata kidogo. Amekwenda amefanyiwa vipimo vyote pale hospitali, hana jeraha hata kidogo, na hata ukimwangalia namna ambavyo anatembea unamwona kabisa hana shida hata kidogo. Kwa hiyo tumetoka eneo la ajali tumekwenda hospitali na sasa tupo hapa kituo cha polisi Oysterbay. Ameshachukua taratibu zote za kipolisi na ameruhusiwa hivi sasa kurejea nyumbani. Leo ni siku ya mapumziko kwa upande wa timu na kesho watarejea mazoezini. Kwa hiyo kesho Che Malone Fondoh ataendelea mazoezi na wenzie kama kawaida akiwa salama wa salmin.